Wafungwa 20 kutoka jela ya wanawake ya Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, wamehitimu katika kozi mbalimbali walizokuwa wakipata kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Nasifika. Kozi hizi za upishi, ususi na mapambo zikiwa mojawapo ya njia ya kuweza kuwainua wafungwa hao ili wanaporejea kwenye jamii waweze kujiendeleza kimaisha.
Karibu katika jela ya wanawake ya Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Tunawakuta kina dada hawa wakiwa katika sherehe za kuwatambua waliohitimu kozi fupi za ususi, upishi, ushonaji na mapambo. Hii ni mara ya kwanza hafla kama hii kufanyika katika jela hii, mpango huu ukifanikishwa na afisa msimamizi wa jela hii Justina Mwang'ombe, miezi 6 tu tangu kuwasili kwake.
We are really glad to be here to celebrate Smart Dadas here in Wundanyi Women's Prison. Wundanyi Women's Prison is one of the prisons that we are supporting in Kenya in skill building, supporting capacity building programs for our Smart Dadas. We actually don't call them inmates, we call them Smart Dadas because they are going through reformation and reintegration.
Tulipoanza hii program, that is February 1st, sikujua kama tunaweza pata volunteers kuja kutusaidia na even resources for us to achieve what we are celebrating today. So I can say that it was God's doing that he brought in supporters in the name of stakeholders wenye wamekuja wakatusaidia.
Mradi huu wa mafunzo wa wafungwa katika jela hii wanaotambulika kama Smart Dadas ukiwa wa manufaa kwao, hasa wale ambao tayari wamemaliza vifungo vyao.
Nilikuja hapa since 2021 mwezi wa 9 ndo niliweza kukaa hapa, nikatoka huu mwaka mwezi wa 3 tarehe 4. For the moment I've been here, nimeweza kusoma mengi na on my side yanaweza yakanisaidia.
Tumefanyiwa graduation, kuna masomo ambayo tumefunzwa, tulikuwa tunafunzwa na shirika la Nafisika. Tumekuwa nao kwa muda, wamekuwa wametufunza mambo mengi kuhusu biashara, vile tunavyoweza kujikimu kule nje tukitoka, baada ya kifungo ukitumikia, ukitoka pale nje, ili tusiweze kupotea na kurudia njia zetu zile ambazo zilisababisha tukarudi mahali hapa.
Mafunzo haya yakiwa na umuhimu si tu kwa wafungwa, ila pia maafisa katika jela hii ambao hukumbwa na msongo wa mawazo.
We've had issues whereby inmates have attempted suicide, and sometimes they tend to harm themselves, they get depressed. Like getting used to such an environment is really difficult.
And I think the program was well twinned, that they were able to train them on how to transform what they have received in terms of skills to real business.
Mradi huo pia umechangia kufunguliwa kwa shule ya chekechea kwa watoto wa wafungwa na hata maafisa wa magereza eneo hilo.
Nikajitolea kuja kushikana na ofisi ama na wanaokaa huku kwa minajili ya kuwasaidia watoto ambao wameandamana na wazazi wao katika haya maeneo, ili pia wao wakaweze kupata ile elimu ambayo watoto wote Kenya mzima wanapata.
Hata hivyo, washikadau wengine pamoja na wajamii wametakiwa kuchangia katika shughuli ya kurekebisha tabia za wafungwa ili wanaporejea kwenye jamii wanakuwa wa manufaa. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.